ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه، ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام أحمد في مسنده، والبخاري في الأدب المفرد، والحاكم في مستدركه، عن عبد الله بن أنيس رضي الله عنه وارضاه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يحشر الله العباد يوم القيامة حفاة عراة بهما. قلنا: وما بهما يا رسول الله؟ قال: ليس معهم من الدنيا شيء. فينادي الله جل وعلا بصوته سمعه يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب: أنا الملك، أنا الديان، لا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة ولأحد من أهل النار عليه مظلمة حتى أقتصها منه، ولا ينبغي لأحد من أهل النار أن يدخل النار ولأحد من أهل الجنة عليه مظلمة حتى أقتصها منه، حتى اللطمة. قلنا: يا رسول الله، وكيف ذلك وهم إنما جاءوا بهما؟ قال: بالحسنات والسيئات. عباد الله، الحياة الدنيا فرصة عظيمة. Maisha ya duniani ni fursatun adhima lirad الحقوق والمظالم إلى أهلها. Kwa hivyo ni lazima mwanadamu atumie fursa kama hii, atumie fursa kama hii hatta yarudda alhuquqa ila ahliha, ili kama kuna madhlama yoyote kwa mwenzake, basi alipata fursa kwenye ulimwengu, haraka arudishe yale madhlama kwa wenyewe na zile huquq arudishe kwa wenyewe, kwa sababu baada al-maut hakuna tena fursa ya kuweza kurudisha madhlama kama haya. Hii hadithi mlisikia ya Abdullah ibn Unais ndio hadithi ambayo haikumpa usingizi sahaba Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari radhiyallahu anhu warda. Alikuwa saa zote akisema Madina kuna hadithi ya kuhusu qisas madhalim, nani amehifadhi hapa, nani anaifahamu hapa Madina? Wote wakamwambia hii hadithi hakuna aliyoidhibiti isipokuwa ni Abdullah ibn Unais, na hayuko, yuko Sham, hako hapa. Jabir radhiyallahu anhu farahala shahran, mwezi mzima akafunga safari mpaka Sham, mpaka Sham kwenda kusikiliza hadithi moja peke yake ambayo ni hii. Hii ni hadithi mzito sana, Ni hadithi ambayo huu sahaba alikhtari kusafiri mwezi mzima kwenda kuichukua kwa sahaba mwenzake ambaye kwamba yeye pekee ndiye alikuwa ameidhibiti na ameihifadhi. Akifika Sham akaulizia faina Abdullah ibn Unais, afikum sahabi? Akaambiwa huyu hapa. Alipomuona akamwambia anta man, anta Jabir? Akamwambia na kwanza akamkumbatia, wakakumbatiana radhiyallahu anhum. Thumma akamwambia mimi nimekuja hadithan fil qisas wal madhalim, nimeambiwa wewe peke yako ndio uko nayo. Akamwambia naam, ajal, umefika na mimi ndio nimeidhibiti hiyo hadithi. Alafu akamsomea hii hadithi, hadithi ambayo kwamba yuarriqul qulub, hadithi ambayo kwamba mu'min yoyote akisikia yakhaf na haraka atafanya bidii kutekeleza Mtume alayhi salatu wassalam anavyomtaka afanye, kurudisha yale madhalim kwa wenyewe. Hii hadithi Allah subhanahu wa Mtume alayhi salatu wassalam atuelezea namna gani wanadamu watakwenda mbele ya Mola wao subhanahu wa ta'ala, watakwenda buhman la shay, hawakumiliki chochote katika dunia. Masahaba walipomuuliza maana ya buhman ni nini, tufahamishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maana yake laisa lahum min ad-dunya shay, watakwenda mbele ya Mola wao hawana chochote, hawakumiliki chochote katika mali. Hata kama mtu hapa alikuwa ni tajiri mkwasi, lakini watu wote watafufuliwa hufatan uratan buhman. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam asema Allah subhanahu wa ta'ala atanadi kwa sauti ya juu, ana al-malik ana ad-dayyan. Hii ndio siku ambayo kwamba shingo zote zitavunjika, kibri kote kitamalizika, wala hakuna mtu yote sayatakallam fi hadha al-yawm illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana al-malik, mimi ndiye mfalme sasa sawa sawa alhaqiqi. Ana ad-dayyan, yani ana al-mujazi, mimi ndiye mwenye kulipa. Hii siku ndo nitakao kuwalipa watu. Thumma qala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atasema la yanbaghi li ahadin min ahli al-janna an yadkhula al-janna wa li ahadin min ahli an-nari alayhi madhlama hatta aqtassaha min. Hii ndio nukta muhimu sana, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema yeye ndiye mujazi na atalipa kwa uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, hakupasi, hakuna mtu yoyote katika watu wa peponi. الرجل من أهل الجنة صحيح، وعمل وعمل ودخل الجنة، lakini hawezi kuingia peponi na kuna mtu kule motoni ana madhlama yake, paka afanye kisasa arudishe madhlama yake. La budda min dhalik, awe ni shahid, awe ni wali, awe atakaokuwa, lakini madamu asaba shay'an min huquq al-insan la budda an yuqtassa minhu. Hata kama yule mtu aliyomdhulumu yuko motoni, ma fi ishkal, lakini la budda an yuqtassa minhu. Hii siku Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayezungumza haya maneno, ndio anayezungumza. Wala yanbaghi vile vile li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nar wa li ahadin min ahli al-janna alayhi madhlama hatta akhtassaha. Na hata kama mwingine yukwenda motoni yashahukumiwa moto, lakini kuna madhlama haijarudishwa kwa mtu wa peponi kule, hata kama yuko peponi itamsaidia ile madhlama kupanda daraja, atahitaji. Illa an yaqtassa min, la budda min alqasas wa radd alhuquq. Kwa sababu gani? Kwa sababu duniani hakuenda kutahallal na yeye, hakwenda kumalizana na yeye. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa hii dunia ni fursa, itumie. Ukimdhulumu mtu kwenye chochote katika ulichomdhulumu, haraka tumia haya kabla hujafa, kwenda kutahallal na yeye, kuombana msamaha na yeye, kumalizana na yeye, kwa sababu kesho akhira hakutasemeheka chochote baina huquq al-ibad. Sasa hawa masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salam, ikiwa watu watakuwa hawana mali siku hiyo buhman, sasa watalipana vipi? Wakashangaa masahaba, itakuwaje fufuliwe buhman kisha aambiwe amlipe mwenzake, na kule hakuna mtu atakuwa mmiliki chochote katika mali. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia bil hasanati wasayiat, kule hayo ndio malipo. Bil hasanat, kama una mema yatachukuliwa, atapatiwa yule ulomdhulumu. Wa bisayiat, kama mema yamekwisha utabandikwa mabaya yake, umpunguzie himla alikuwa nayo. Fahadhihi mas'alatun 'azima wa mas'alatun khatira wa hiya radd al-madhalim ila ahliha. Ibadallah, hadhihi min aham al-masail.
Mtume alayhi salatu wasalam yakul yughfaru lishahid inda awwal qatratin min damihi illa ad-dayn. ليش قال إلا الدين؟ لأنه حق من حقوق الناس، حتى كما يعني شهيد في المعركة، مجاهد في سبيل الله، مبشر بالجنة و لكن قال النبي صلى الله عليه وسلم إلا الدين، لأنه حق من حقوق الناس حتى يرد المظالم إلى أهلها. فالله الله، mtu asiende akhira akiwa ni muflis. Kwa nini? Kwa sababu amewachumia wengine, ametumia umri wake na wakati wake kuchuma hasanat, thumma yuenda kuziwaze, anazigawanya kesho akhira kiholela kwa adui yake, kwa anayempenda. Hadha min khiffati al-aql. Na mu'min hawi hivi, ahifadhi hasanat zake. Lidhalik fi hadith al-muflis al-mashhur fi sahih Muslim min hadith Abi Huraira, hadith al-muflis, nyote mwaijua, ishasomwa sana. Mtume alayhi salatu wasalam alipomuelezea yule muflis, alimsifu na sifa gani? Alisema yati yawm al-qiyama bi salatin wa siyamin wa zakah. Kwa hivyo amekwenda bi salatin, yani makbula, wa siyamin makbula, amekwenda na amali zenye kukubaliwa, Allah shazikubali, sala, saumu, zaka. Lakini ishkal ni kwamba yati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa safaka damaha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Akataja mambo matano. Haya mambo matano yamekusanya anwa'u dhulm athalath. الظلم بين العباد على ثلاثة أنواع: إما ظلم في الأعراض، أو ظلم في الأموال، أو ظلم في الأنفس والدماء. Na haya mambo matatu yote Mtume alayhi salatu wasalam ameyakusanya kwenye hii hadithi ya Abu Hurairah aliposema waqad shatama hadha wa qadhafa hadha, hii ni dhulmun fi a'rad an-nas. Tusi huyu mimqadhfuhu, na uchafu, huwa amefanya uchafu kadha, huwa amefanya uchafu kadha. Hii ni kumdhulumu mtu kwenye ardhi yake, heshima yake. Thumma qala, aliposema wa akala mala hadha, hii ni dhulmun fil amwal, kuwadhulumu watu, kuwapora watu mali yao, ukayatukua kwa mabavu, maana wewe una serikali, maana wewe una hukuma, maana wewe una sulta sahihi, una nguvu, ma fi ishkal. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam qala la tuaddanna alhuquq ila ahliha, hiyo siku ya kiyama hukuku zitarudishwa, hakupotei. Kwa hivyo al-aqil hupatiliza haya maisha haraka, akarudisha hukuku kwa wenyewe kabla alla yakuna amalun salih يوم القيامة. Kesho hakuna dinar wala dirham, utatoa amal salih zako uliozuchuma kwa tabu, uende ukampe mtu bure. Kisha akasema wasafaka dama hadha wa daraba hadha, na hiyo ni dhulmun fil anfusi wad dima. Hizi ndizo zile aina tatu ya dhulm Mtume alayhi salatu wasalam alizitaja kwenye hijjatul wadaa fi hadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu, qala inna amwalakum wa a'radakum wa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Hizi ndio anwa'u dhulm thalath zilizokuja kwenye hizi hadithi, na ambaye kwamba atakwenda kesho akhira na madhlama aina tatu zote amebeba kwenye mgongo, huyu huitwa muflis. Hata kama atakufa na amali nyingi amefanya, lakini kesho akhira atakwenda akiwa hali ya nini? Ya iflas. Ibadallah, المفلس في الدنيا خفيف, hali yake ni khafif, kwa sababu al-iflas fi dunya inaisha kwa mambo mawili. Muflis wa duniani iflasi yake inakwisha kwa mambo mawili, akifa wa tena khalas, iflasi yake ishakwisha. Au akipata utajiri, akipata ukwasi, wa tena si muflis. Hii lakini ni iflasi ya duniani. Amma al-iflasul ukhrawi, iflas ya akhira, hii ni musibatun adhima wa halakun wa bawar, wala hakuna makhraj, hakuna makhraj. Lidhalika fi hadith Ibn Umar, inna min waratat al-umur alladhi la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha safku ad-dam al-haram bighayri haqq, kama fi hadith Ibn Umar, inna min waratat al-umur alladhi la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha, katika mambo ya haraji ya madhambi ambayo kwamba hakuna makhraj, mtu akijiingiza hatoki tena hapo. Ni dhulma gani? Safku dam alharam, kukata damu Mwenzako ukamtia jeraha, ukamwaga damu yake au ukamuua kabisa. Ukiparaga madhambi hayo hautafaulu kesho akhira. Allahumma illa kusamehe mwenye. Kwa nini? Kwa sababu ukisha kumuua yule utampata wapi kumuomba msamaha? Ndio maana ukaambia mwenye kufanya dhambi ile khalasa tauba ni ngumu sana kupata makhraj kesho, kwa sababu yule alomuua hawezi tena kumwambia nisamehe, intaha, shamuua. Wal iyadhu billah. Fahadha dhulmun fi anfus الناس. Na haya ni masala adhima ibadallah, na zimekuja baadhi ya adilla, tawasomea baadhi ya hadith kuonesha uzito wa haya masala, na kwamba yaumul qiyama, angalia hii hadithi ya 80, hatta latma, kofi ukampiga mwenzako tu kofi kwamba hii haiwashi bwana, hii ni wewe waona kwisha. Mantaha inda Allah, mantaha inda Allah subhanahu wa ta'ala, walau kana mithqala habatin min khardal ataina biha. Wewe sema kidogo memfanya hivi, lakini Allah yakul ataina biha wakafa bina hasibin. Italetwa kesho akhira hiyo kofi usema haiwashi, italetwa kesho akhira na atatukua madhlama yake mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Fallah Allah, al-insani yahfadh jawariha, yahfadh nafsa, asije kaa duniani yuwafanyia amal salih nyingi, thumma baada dhalik anawafanyia wengine kwa niaba ya wengine, na hii ndio hasara adhima. Tazama hii hadithi ya Aisha radhiyallahu anha wardaha, iko na ibra, iko na ibra kwa kila dhalimu ambaye kwamba hudhulumu au anania kuendeleza dhulma yake. Asema Aisha radhiyallahu anha anna rajulan qa'ada baina yaday an-nabi sallallahu alaihi wasallam, alikuja bwana akakaa mbele ya mtume alayhi salatu wassalam. Faqala, akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya rasulullah, inna li mamlukaini, inna li mamlukaini, mimi niko na watumwa wawili nimewamiliki. Yukadhibunani wa yakhununani wa ya'sunani, wananidhulumu haki zangu, wananisemea urongo, wananikhini amana zangu nikiwapa wanakhini, wanaasi amri zangu. Kwa hiyo wamenidhulumu hukuku zangu, na mimi sasa nawafanya nini? Gal wa ashmituhum wa adribuhum, mimi ninachowafanya na watusi alafu na watandika. Wao wanifanyia yao na mimi nawafanyia yangu. Wakinisemea urongo, wakinikhini, wakinidhulumu, mimi nawatandika alafu nawatukana. Sasa muuliza Mtume alayhi salatu wasalam, fa kaifa ana minhum, niko vipi mimi mbele ya Allah na wao, itakuwaje? Mal hukum, itakuwaje? Nipe makhraj, nipe jawabu. Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu jawabu adhim. Mambo si bure, muhasaba, muhasaba. Qala alayhi salatu wasalam, yuhsabu ma khanuka wa asauka wa kadhabuka wa iqabuka iyahum. Akamjibu jawabu imebeba martaba tatu. Amwambia itahesabiwa kwanza, itahesabiwa kwanza yale madhambi wao walikufanyia ya khiana na urongo na kukuasi, na hayo mateso, hizo mboko uliowatandika, hiyo adhabu uliowapa. Fa in kana iqabuka iyahum biqadri dhunubihim, ikiwa ile adhabu yako imetoshana na yale madhambi yake waliokufanyia, yani wamekufanyia madhambi ukawatesa kwa kiwango cha yale madhambi waliyokufanyia, kana kafafan, itakuwa mshatoshelezana, wewe humdai na wao hawakudai, kwa sababu uliwaadhibu kulingana na dhambi lako, hukuzidisha. Hiyo ni hali ya kwanza. Kwa hivyo ikiwa Allah ataangalia baina yale madhambi uliofanyiwa na ile mateso uliyowapa, ikiwa zitaendana sawa kwa sawa, basi mshalipana kabisa, hakuna kesi. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili akamwambia, wa in kana iqabuka iyahum duna dhunubihim, ikiwa adhabu yako ni ndogo, madhambi yao yalikuwa makubwa kuliko adhabu yako, kana fadlan lak, hii itakuwa ni ziada ya thawabu, zitachukuliwa thawabu kwa wale watumwa upewe, kwa sababu ile adhabu yako haijafikiwa kiwango cha madhambi yao, adhabu yako ilikuwa ndogo, idhan utajaliziwa thawabu, fadl ya thawabu zao. Na hali ya mwisho sasa, na hapa ndipo pahali hu sahaba alipomliza radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi akamwambia, wa in kana iqabuka iyahum fawqa dhunubihim, sasa ikiwa adhabu yako uliowatesa imeshinda madhambi yao madogo, lakini uliwaadhibu sana ukavuka mipaka. Mtume sallallahu alayhi akamwambia, iqtuss lahum, iqtuss lahum mink, utatukuliwa qasas hata kama walikukosea, maana wewe ulivuka mipaka kwenye kuadhibu.
Masala mahe sahal. Kwa hivyo akamwambia iqtussa, kutatukuliwa qasas kwa ile ziada iliyozidi, na wewe utatukuliwa kama uliwaadhibu zaidi, utachotewa hasanati zako uwape wale, kwa sababu akhira hakuna kulipana kwingine isipokuwa na hasanati na sayiat. Sasa aliposikia hali namna hii, fatanaha ar-rajul, akaenda kando kidogo, wabaka, akalia sana kwa kelele, yabki wa yahtif, anatoa sauti kubwa ya kilio kimemshika, kwa sababu yuwakumbuka namna gani alivyoadhibu wale. Faqala, kisha akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu bwana anailia sasa, aliuliza swala, ama taqra'u kitab Allah, mbona walia yani wewe husomi Qur'ani? Basi wasoma, kwani huoni kwenye Qur'ani haya mambo, mbona washtuka walia? Amwambia kwani wewe husomi Qur'ani? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wanadha'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Hii aya wewe huijui ama umeghafilika nayo? Hii ndo maana yake basi. Hata kama ni habat khardal, umemdhulumu mtu haki yake kidogo, mbegu ndogo, ataina biha, kesho itakuja. Hata ndo Mtume asema hata latma, kikofi kidogo hivi, sema haiwashi hii, haiwashi Wewe sema haiwashi sasa, lakini utakuja kuona kesho, utaona yawasha ama haiwashi. Itachotwa hasanat kulingana lile kofi lako ulompiga mwenzako. Falinsani yuhafidh ala hasanati alaqil, mwenye akili baada ya kuchuma hasanat huzihifadhi, akafunga mdomo wake na mkono wake kuhusu hukuku za wenzake. Faqala ar-rajul, mtu akasema baada haya mauidha, wallahi ma ajidu li lihaula'i shay'an khaira min mufaraqatihim, mimi ya Rasulullah sioni kuna khairi tena kubakia na hao. Dawa sasa mimi nitakufarikiana nao. Ushhidukum annahum ahrarun kulluhum, خلاص mimi bana nishawata huru lillah, sitaki tena, maana sasa ni hatari kuishi na madhlama za watu, kila nikikaa nao nitaendelea kuadhibu pengine. Kwa hivyo dawa ya kujihifadhi kutoa dhulumu hawa watu ni kuwata huru. Akamwambia Rasulullah, nimewata hurun lillah. Rawahu Ahmad at-Tirmidhi fi Jami'. Lakini hawa ni watu wanaofahamu uzito wa dhulma, sio sisi. Wewe uje umpori huyu, unyanyure huyu, ule pesa kwa huyu, ule kwa huyu, kihatia bidhulm, na umwambie pengine tena, na usipofanya atakuonesha utaondoka na kabisa hapo. Ni nini? Inda sulta, inda quwwa sahihi. Lakini hiyo siku Allah atakaokuuliza ana al-malik, ana ad-dayyan, hapo ndo utajua kwamba khalas, sasa nguvu zimekwisha. Na sasa yule uliyomnyanyasa hapa duniani atafurahi, akumbuke kwamba nina madhlama kwa fulani, leo imekuja kunisaidia. Kwa hivyo wale waliodhulumiwa chochote, usihuzunike, usihuzunike. Kuna akiba kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kungojea, na lau takhiarishwa utasema afadhali nibakie hasanat kuliko kupata hiyo mali yangu kwa huyo bwana. Lidhalik mwenye akili yoyote huzingatia, hu'tabir na hizi hadithi. Kisa cha mwisho kwamba tutamalizia hadith mashuhur maarufu, hadithi ya Jabir pia radhiyallahu anhu, aliposema walipotoka muhajiratul bahr kutoka Habasha, Mtume alayhi salatu wassalam aliwauliza ma hiya a'jabu shay'un ra'aytumuhu fil Habasha, kitu gani cha maajabu mlokiona Habasha? Masahaba wakamwambia dhata yawm kana ajuza tamshi wa fi ra'siha qulla, kwenye kichwa chake ameweka mtungi wa maji anatembea, au jerikeni ya maji. Fajaa shabun qawi, asema akaja kwa nyuma ya huyu mzee akampiga kikumbo mpaka akapiga magoti maskini yule kinyanya, ule ajuz. Ule mtungi ukamwangukia wa maji ukavunjika, inkasarat aljarra au alqulla. Yule mtu mzima mzee mkongwe akamwangalia ule barobaro na ile madhlama alomfanyia, akamwambia saufa ta'lamu ya ghudar, saufa ta'lamu ya ghudar hina yadh'u Allahu al-kursi wa yajma'u al-awwalina wal-akhirin wa la yatakallamu illa al-aydi wal-arjul baini wa bainaka 'inda Allah subhanahu. Hiyo siku utakuja kujua. Kanat aqila, alikuwa na akili, ndio amedhulumika, amempiga yeye na nguvu, anafia sasa barobaro, atamuonesha mabavu yule. Akamkumbusha jambo adhim. Hili masahaba waambia Mtume ndo jambo la ajabu tuliloliona Habasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam sadaqat, sadaqat, amesema kweli, hakupotei chochote mbele ya Allah. Alimwambia utakuja kuona ya ghudar, yani ya ghadir, ya dhalim, Ya dhalim min dhulumu, ngojea siku Allah ataweka kursi yake kuja kuhukumu, hapo utakuja kuona ni nani mwenye nguvu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd. Ibadallah, riwaya ya mwisho ambao tutamalizia insha Allah ni hadith ya Abi Mas'ud al-Badri Uqba ibn Amr al-Ansari radhiyallahu anhu fi sahih Muslim. Abu Mas'ud radhiyallahu anhu asema kuntu adribu ghulaman li bisawt, asema siku moja nilikuwa namtandika mtumwa wangu kwa kiboko, huenda amemfanya lolote la kufanya, hasira imemshika bwanake Abu Mas'ud radhiyallahu anhu, asema nikawa namtandika kwa kiboko. Fasami'tu sautan min khalfi, nikasikia sauti kwa nyuma yangu yasema i'lam aba Mas'ud, i'lam aba Mas'ud, i'lam aba Mas'ud, mara tatu. Na mimi utandika tandika, ghadhabu imemfinika hata hasikii anaitwa na nani, kwa hasira nyingi yeye amtandika tu yule abd. Lakini baada muda asema falam afham as-sauta min al-ghadab, sikuitambua kama ni sauti ya mtume ile, kwa hasira, hasira imemshika hata hakutambua kama ni sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma dana minni, aliponikurubia mtume akasongea, akaona huu sasa hatari hii, anatandika kama amekosa hasira imemtoka kwenye kipimo. Mtume alayhi salatu wasallam akamkurubia. Alipokurubia, alipomuona mtume amekurubia, fasaqata as-sautu min yadi, mbio akatupa kiboko. Kumbe ni Rasulullah ndio anayeniita. Faqala, akamwambia maneno mazito sana, mazito tena fil haqiqa, yoyote ambaye kwamba indahu iman ya'tabir bih, ya'tabir bih. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, alipotupa kiboko chake, i'lam aba Mas'ud anna Allah aqdaru alayka minka ala hadha alghulam. Sasa si wewe una nguvu, wahisi wewe una nyongo, sasa una nguvu na una afia, na huu ni mnyongo umemmiliki shingo, wamtandika hivi, basi endelea, kuna nini? Sawa sawa. Na mimi nakuita hufahamu, wewe endelea, basi nakukumbusha. Nakukumbusha ya Aba Mas'ud, lallah aqdaru alayk, Allah subhanahu wa ta'ala basi ana nguvu kwako wewe kuliko hizo nguvu zako unazomuonesha huyo mtumwa wako. Sasa subiri nguvu za Allah akuoneshe. Si wewe una nguvu ushamuonesha huyo, sasa kuna aliye juu yako ambaye ana nguvu, acha akuoneshe zake. Akamuonya kwa uslubu mkali sana, uslubu baligh shadid, hata yaatabir yeye na mfano wake mwingine yote anayefikiria kutandika watu hivyo, yaatabir bih. Baada ya kumwambia hayo maneno, lakini hawa walikuwa ni watu wanazingatia, wakikemewa wanasikia, sio kama sisi. Sisi hambiwa sasa hivi na shughuli zetu, lakini hawa walikuwa yaatabirun na maneno ya Mtume alayhi wasallam. Asema Abu Mas'ud baada ya hapo, faqultu ya Rasul Allah, kwanza huwa hurr liwajhi Allah, kwanza huyo mwanzo yuko hur liwajhi Allah, shamwa hur. Faqala, kisha akasema amam Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia sasa, baada ya kumwata huru Mtume amwambia law lam taf'al la lafahatka an-nar. La, na hapa ndio mahali shahid takatusema, law lam taf'al, kama hungemwacha huru leo hu mtumwa, la lafathatka an-nar au la lamassatka, kama kwenye baadhi ya alfadh, lamassatka an-nar, moto ungekuchoma. Kwa nini? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hukuku za binadamu ni moto. Wewe sasa kula tia tumboni, lakini wallahi watia moto. Watia moto. Maana yake ni kwamba huyu mtumwa kesho atakwenda kushtaki mbele Allah, utukue hasanati zako ziishe, ungie motoni. Wal billah. Kwa hivyo akamuonya kwa uslubu mkali, kwa sababu ni madhlama fi huquqi nas. Qultu, asema Abu Mas'ud, akazingatia sana kwa hilo jambo. Mtume alipomwambia ungeingia motoni kama hukumwata huru, na yeye akasema walladhi ba'athaka bil haqq, na apa kwa yule aliyokutuma kwa haq, la adribu 'abdan ba'dahu abada. Khalas, mimi nishatubia, nishakomeka, sitawahi kupiga tena mtumwa yoyote. Rawahu Muslimun fi sahihi. Ibadallah, mwisho na wakumbusha jambo muhimu. Yambaghi, yapasa vile vile Kwa yule aliyedhulumiwa asikatae msamaha, asikatae mwenzake akijuta, akirudi nyuma, akaona aula ni arudishe madhlama, amsaidie. Hakuna ruhusa kisheria kumwambia hakuna bana, mimi sikusamehe mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kazi ya bure. Usifanye hivyo kwa sababu hadithi imekukataza kufanya hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ukimnyima msamaha yule, kesho atakwenda kumridhisha kule akhira kwa njia nyingine, hata ukatae na msamaha wako, kwa sababu kisheria hauruhusiwi kukataa kumsamehe. Ma yajuz hadha wa ma yanbaghi. Yoyote aliyekuja kwako fa'tarafa bidha'f, akaatarif mimi nimekukosea, nimekudhulumu, na kama kitu ashakurudishia madhalama yake, ni wajibu wako msameh. Wa ma yajuz kumwambia hakuna msamaha hapa. هذا الأمر ما ينبغي، لذلك ينبغي على المؤمن أن يعين أخاه، umsaidie mwenzako kwa sababu ili usiende ukamchukulia hasana zake kesho akhira. Na hili ni jambo la kushangaza binadamu. Binadamu angalia maajabu, atakuja siku ya kiyama ni bakhili kwa babake, mamake, ndugu zake, atawakimbia hasa yauma firu almar'u min akhi wa ummi wa abi, atawakimbia ili asije kunyang'anywa jema moja tu kumpa babake. Na huenda pengine ile hasana moja lao atampa babake itamuokoa na moto, lakini atamfanyia ubakhili babake na mamake na watoto wake, hawezi kwa kama mimi mwenyewe nahitajia nikupe wewe itakuwa vipi? Lakini maajabu ni kwamba atakuja kuzitoa thawabu hizi kwa nguvu, awaganyie hasimu wake, na pengine hata ni adui yake duniani, alikuwa hata hampendi, lakini atatoa qahran, kwa sababu sasa ni mbele ya Allah, hukuku zarudishwa, atakwenda kuzitoa kwa nguvu zile hasana nyingi, si moja ile kumpa babake, atatoa kadhaa ampe ule hasimu wake kwenye dunia aliyomdhulumu. Ya ajaban li hadha al-amr, wallah hadhi maw'idha 'azima. فالحقوق ترد إلى أهلها معاشر الإخوان. Una dhimma, una huquq, una amanat, una wajibat, rudisha kwa mwenye haraka kabla haujafa, ujenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba hakuna dinar wala dirham. Abi Huraira radhiyallahu anhu amepokea asema Mtume alayhi salatu wasalam alimwombea Mungu hasa yule anayeanza kumsamehe mwenzake. Amekuja kuomba msamaha, Mtume alayhi salatu wasalam amwombea Mungu na ampongeza na atuhimiza kusameheana, kwa sababu ukisamehe ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Kwa hivyo wale ambao kwamba wamedhulumu wakitaka kurudi nyuma, tuwasaidie kwa msamaha, sio kuwaekea hakuna ili aende angamie kesho utapata faida gani? Asema Mtume alayhi salatu wasalam, rahimallahu abdan kanat li akhihi madhlama, kanat li akhihi indahu madhlama fi 'irdhin aw malin faja'ahu fastahalla. Allah mrahamu yule mja ambaye kwamba mwenzake alimdhulumu yeye kwenye ardhi yake au kwenye mali yake, akaja fastahallahu, akaomba kuhalalishwa, yani msamaha, na ule bwana akamsamehe kabla an yukhadha lahum shay min hasanati, kabla hajatukuliwa chochote katika hasanati zake achukue kwa. Kwa hivyo akamwambia bwana, haina haja, nishakusamehe, sitaki kesho akhira kwenda kukunyang'anya hasanati zako nizitukue, na wewe ukiangamia utapata faida gani? Lidhalika Imam Ahmad kana yakul, كان إمام أحمد رحمه الله يقول ماذا تستفيد إذا كان سبب هلاك أخيك بك؟ Utapata faida gani kesho akhira yule mwenzako aangamie iwe sababu wewe? Alikuwa akihimiza msamaha Imam Ahmad. Kisha wale walomwambia kwamba usiwasamehe hawa waliokuchapa wakakutandika kwenye ile fitna khalq alquran, alipowasamehe wale ulaka, akawasamehe wale maadui zake, wakamlaumu, kwa nini unawasamehe hawa wamekufanya hivi? Ambaye nitapata faida gani kesho akhira ni waone wachomwa sababu mimi Imam Ahmad? Kwa hivyo sitaki hiyo mimi niwe sababu ya wao kwenda kuangamia. Akawasamehe, na hii ndio kifua cha mu'min mwenye moyo mzuri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين في كل مكان، ونفس كرب المكروبين في كل مكان، واقض الدين على المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين. اللهم ارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.